VAR ikizingua pia inang'olewa.
Sasa hapo kwenye VAR umenigusa. Nchini German ambako Castro
Ameishiishi sana.
ameishi sana. So ameishi sana. Miezi 6 ya corona yote imemkuta yupo kule.
Mpaka kajifunza kupika. Mchezo nini?
Bwana
Mji gani kwanza huko Jerumani?
Taratibu tunakuja.
Sio na haraka.
Taratibu.
Ujerumani.
Nchini Ujerumani.
Kwa Adolf Hitler. Wajukuu zake wapo.
Jambo lilitokea bwana, mashabiki hawaitaki VAR, Video Assistance Referee.
Ujerumani.
Referee.
Ujerumani.
Germany huko Castro.
Hivi unajua, maliza kwanza.
Ni jimbo la, ni sehemu inaitwa Munster, Ujerumani.
Monster.
Munster. Umefika hapo Castro?
Monster sija.
Sasa mashabiki wa pale Munster kabla ya mchezo kuanza wali timing VAR, wakachomoa zile nyaya, VAR ile screen yake ikawa nyeusi, haionyeshi kitu. Sawa? Sasa wakati wa mchezo unaendelea kati ya Hertha Berlin na Preußen Munster, mchezo wa ligi daraja la kwanza ambao kule wanaita Bundesliga 2, mashabiki walichomoa hiyo VAR screen ikawa haionyeshi. Sasa bahati mbaya,
Mbaya.
mashabiki wa hiyo timu ambao ni mwenyeji walipata scenario ya kupigiwa penati kwenye timu yao. Yaani wewe Castro, timu yako ndio ambayo inahusishwa na kuchomoa waya wa VAR. Alafu wewe ndio unakuja kukumbwa na tukio ambalo ilibidi iende ikaangaliwe kwenye VAR liwe penati ama sio penati.
Sio penati. Kwa hapo mganga amegoma kujiganga.
Hizo timu zote zilikuwa ni za German.
Zote za Ujerumani, ligi daraja la kwanza.
Ngoja nikusimulie kisa kimoja cha Ujerumani. Kidogo sana. Ili kuonyeshe kwamba kwa nini walifanya hivi. Ujerumani kuna Angela Merkel aliweka
Kansela.
Kansela. Aliweka sheria moja ya taasisi moja inaitwa, ina jina moja nimelisahau. Siwezi kulikumbuka haraka haraka kwa sababu hii ni radio, nikikosea sio sahihi. Ile sehemu ni sehemu ambayo wanakuja, kwa mfano ukienda wewe sasa hivi sio umevuka miaka 18 au 18 au 20 something, 22 hivi au 20, unaenda pale inaitwa, unaenda pale wanakupa nyumba, wanakulipia kodi ya hiyo nyumba, lakini wanakupa na hela kila mwisho wa mwezi, ila hauruhusiwi kufanya kazi.
Kwa nini?
Ndo kansela alivyokuwa ameamua. Sasa Wajerumani walivyoona ile wanafanyiwa watu wengi ambao ni wageni, na wenyewe wakaamua kuacha kazi, na wenyewe wakaenda kule.
Si mseleleko.
Watu wanataka huo mji ujae watu.
Na wenyewe wanaenda kule. Wanaokota na
Hawafanyi kazi.
Hawafanyi kazi. Na si wana nyumba ya bure na mwisho wa mwezi wana mzigo.
Inalipiwa kodi.
Na Wajerumani wanapenda kulewa.
Umeelewa? Wanachokifanya wao ni mortgage. Yaani ni uwele muda wote.
Na pesa inaingia.
Pesa zinaingia. Kwamba kwa nini wewe umewafanyia hii fair?
Hao wakuja.
Sijui umenielewa?
Sisi wenye taifa letu tunatuchukuliaje?
Kwa hiyo kitu ikawa yaani ni kitu ambacho ni normal. Mimi nimeiona. Sijasimuliwa. Kwa hata hiyo kuchomoa hizo. Maana hizo ni tabia zao.
Lakini mwisho wa siku mechi iliisha 2-1. Wa nyumbani ambao walianzisha hiyo ya kuchomoa VAR waya wake walifungwa 2-1. Na mechi ikamalizikia hapo. Kwa hiyo kile ambacho walikizamilia kilifanyika, lakini kiliwageukia wao kwa sababu mwamuzi alitumia dakika nzima kuangalia VAR, lakini mambo hayaji.
Kwani sasa ina maana hizo nyaya zilienda kuchomekwa tena?
Hazikuchomekwa, alikuwa hajui kisa nini. Yaani yeye alikuwa hajui kwa nini screen ni nyeusi.
Yaani VAR imefanyiwa uchunguzi, ziko sawa. Mechi inaendelea.